Mtumishi wa Mungu Elia Mtishibi, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeionyesha hapa kuna kumtumikia Mungu.
Amen. Utukufu kwa Yesu.
Okay, tumeendelea kuona kazi zako nyingi ukiwa unafanya vizuri. Unaweza kutuambia siri ya mafanikio hasa ni nini? Kwa sababu kazi zako kila zinapotoka zinakuwa ni nzuri, unapotoka kwenye makongamano unafanya vitu vizuri zaidi. Siri ya hili hasa ni nini?
Siri nafikiri ni Yesu, hakuna siri nyingine. Siri ni Yesu, na kuna wimbo nimeimba, siri ya maisha yangu ni Yesu peke. So siri ni Yesu. Simple.
Unajisikiaje kupata kualikwa kwenye mialiko mikubwa kama hii na kuweza kuhudumia watu wengi kwa namna hii?
I feel honored, ninahisi kuheshimika, ninahisi kuinuliwa na Mungu na ninahisi kunyenyekea, kuendelea tu kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu sana. Nahisi deni, kwa I feel many things, lakini kitu nachoweza kusema kwamba ninamshukuru Mungu tu kwa hatua, kwa neema, kila wakati ninapopata fursa ya kumtumikia Mungu, I take it as ni fursa ya kuendelea kumpenda Mungu, kuendelea kuonyeshwa vitu vingi na Mungu, kwa sababu every time ninapoenda mahali naona vitu tofauti sana. So bado naona there is so much in God, na hivyo vinanifanya niendelee kumtumaini Mungu na kumwamini tu.
Huduma yako mpaka sasa ina muda gani na ina mafanikio yapi kwako kiujumla?
Muda sasa okay, huduma tokea nianze kusema toka nimeanza kuelewa ninachokifanya, I think ni tokea mwaka 2021. Kwa hiyo 2021, 22, 23, 24, 25, 20, naruka mwaka sasa. Miaka 4 ya nikiwa naelewa nini nafanya, sio nikiwa nimeanza kuimba.
Unamaanisha kwamba hapo awali ulikuwa unaimba tu lakini hujui unafanya nini?
You know this, it takes awareness. Inachukua, it takes light, inachukua nuru ya Kristo kukuangazia. Kwa mfano Paulo, ukimsoma Paulo kwenye Biblia alikuwa anatumika lakini hakuwa anajua anatumikia nini. Mpaka ile nuru ya Mungu ilivyotokea akafunuliwa, akapigwa ule upofu wa siku 3 pale, akafundishwa, ndo akaanza kuelewa anachokitumikia. Umeelewa?
Okay, tupo mwisho wa mwaka, labda wanaomfuatilia Elia Mtishibi kwa uimbaji wako na kazi zako wajiandae kwa kitu kipya hasa ambacho nacho.
Waendelee tu kutarajia kubarikiwa na kuendelea kuinuliwa kwenye nyimbo. Mungu alitusaidia tukafanya live recording mwezi wa 10, ambao mwezi huu wa 12 tunaanza ku release our first song. Kwa hiyo watu wawe tu, I'm super excited. Yani mimi ninafurahia, kwa hiyo ninaamini hata wao wajiandae tu kubarikiwa na kumpokea Yesu kwenye kila nyimbo.
Okay, labda sasa kanisa la Mahali Pamoja inahitaji huduma kutoka kwa Elia Mtishibi, ni kanuni zipi au taratibu zipi inatakiwa zifuate kwa ajili ya kupata wewe kwenye huduma?
No, utaratibu ni wa kawaida tu kama just watume email, namba zangu ziko mahali fulani, watu wanaweza kuzipata, watu wanaweza. Kwa hiyo tafute, then we talk, tutaweza kuongea, utaongea na viongozi wangu pia. Kwa hiyo tukiona Mungu anatupa neema ya kuja we will come. Simple.
Okay, na labda ushauri wako ni upi kwa vijana ambao wanatamani sasa kuingia kwenye huduma ya uimbaji, kwa sababu tunajua kuna wengine unakuta anatamani kuwa mwimbaji lakini hajui aanzie wapi. Wewe ni mwimbaji ambao umekaa kwenye uimbaji na umefanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri kila siku. Ushauri wako ni upi?
Wakae kwenye kanisa la mahali pamoja. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sisi kama unajua, kuna mzee wangu mmoja aliniambia sisi vijana tuna mbio ila wazee wanaijua njia. Kwa hiyo watu wakae kanisani, udumu kanisani. Alafu wakati wa Mungu sahihi wawezi kukua, kwa sababu wengi tunakimbiliaga kuwa exposed. Na kile kinachokuwa exposed ni kile kilichojaa ndani ya mtu, ndio hicho ambacho watu wanakihitaji, sio wewe exactly. Au nielezee hivi niseme Mungu anayo assignment kwenye kila kizazi, na hiyo assignment huwa anampa mtu akiipata anapewa na neema ya kuweza kupeleka ile assignment. Umeelewa? Kwa wengi sisi tuna vipawa lakini hatuna assignment, ndio changamoto.
Unamaanisha ulivyosema kwamba mtu akae kwenye kanisa la mahali pamoja, kwa maana yake ni kwamba ukiwa na huduma alafu ukawa hukai kwenye kanisa la mahali pamoja, hii inaweza kuleta madhara gani?
Tunalelewa, lazima tulelewe, yani hakuna huduma inajikuta tu namna. Kwa lazima uwe mahali pamoja ili uweze kulelewa, kwa sababu kuna madhara ni mengi, yapo mengi. Unaweza ukakatwa kichwa. Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya wivu ulianza kuingia ndani, envy, yani ile kwamba anauliza sasa hivi huyo ndio Yesu au tumtarajie mwingine? Wakamkata kichwa. Kwa Kwa hiyo lazima ukae mahali pamoja, uwe unajua ukikaa kwenye kanisa la mahali pamoja litakufundisha kujifunza wakati nyakati ngumu, kwa sababu ziko nyakati ngumu utapitia, ziko nyakati za furaha, utafundishwa kuishi namna kuishi kwenye nyakati za furaha, nyakati ngumu, kufundishwa, kuonywa. Kwa hiyo ukikaa mahali pamoja utajifunza kuonywa, utakuwa unaonywa unakasirika mpaka utaanza kuona haya maonyo yananifaa. Kwa hiyo there is so many things ambayo ni beneficial, yani ni vya faida sana kwa mtu akiwa kwenye kanisa, kwa sababu linakufanya ukue, uweze kuwahudumia watu. Huwezi kuwahudumia watu kama hawa kama hakuna mahali huwa unahudumu, umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho, watu wakae kwenye kanisa la mahali pamoja hapo
Lakini umeongelea kwenye kukatwa kichwa, yamkini ikawa ni neno gumu au ikawa ni lugha ngumu mtu kutafasiri kwamba nakatwaje kichwa sasa nikitoka na maana yake ninauawa nakatwa kichwa au kuna namna gani ya kukatwa?
No, kuna mahali kwengine ukienda unaweza ukaenda kwa sababu okay, kuna fedha ziko, fedha hizi fedha zinaweza kuua watu, wanaweza kuchukua kipawa chako waue assignment ya Mungu.
Okay.
Naomba unielewe, wanaweza chukua kipawa kupitia kipawa chako kwa sababu you need money na fedha ziko, ila waue assignment ya Mungu, na assignment ya Mungu kisha kufa ndani ya mtu, neema imeondoka. Kwa hiyo unabaki wewe na kipawa chako. Mungu haondoagi kipawa, kipawa utabaki nacho, lakini hakuna assignment unaoifanya kwenye generation. Kwa hiyo utaweza kugundua wapi unatakiwa kwenda, utakuwa namna ya kumsikiza Roho Mtakatifu and yani ni vitu vingi. Kwa hiyo mimi cha kwanza hapo mtu atajua cha kufanya kwenye kanisa la mahali pamoja.
Okay. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Elia Mtishibi na ubarikiwe sana kwa huduma nzuri.
Nashukuru, mbarikiwe pia.
Asante sana.